Nikueleze kisa hiki. Unapopata usidharau, hata kama ni maskini usidharau, saidia tu, kwa sababu hiyo Mungu ni Mungu, amekupa hiyo mali unayoitumia. Sasa unavyofikia hatua unadharau hiyo, Mungu mali anaweza akakunyang'anya. Hujui kwamba Mungu amekupa hiyo mali. Angalie unavyoishi na wenzio. Tajiri mmoja alipita barabarani we, limkuta mama yule ni mjamzito we, alipita fosi nusu aje amgonge we. Nyuma yake kulikuwa na kijana aliyekuwa na baskeli yake. Nyuma yake kulikuwa na kijana aliyekuwa na baskeli yake. Alipomwona yule mama alimuhurumia sana. Alipomwona yule mama alimuhurumia sana. Yule kijana wa baskeli alimbeba mama yule mpaka hospitalini. Alivyomfikisha hospitalini, aliweza kumwachia namba ya simu ili kukiwa na tatizo amjulishe. Kwa bahati nzuri, mme wake wa yule mama akawa amefika kutoka safarini. Kufika pale nyumbani, akapewa taarifa ya kwamba mke wake yuko hospitalini. Basi akafanya haraka kwenda hospitalini. Alipofika hospitalini akakuta mke wake amejifungua salama. Basi mke wake akamsimulia jinsi tajiri alivyomdharau na kupewa msaada na kijana maskini aliyekuwa na baskeli yake. Basi yule baba alipendezwa na wema wa yule kijana aliyeufanya. Basi yule baba alizipata zile namba za simu na kumpigia yule kijana. Yule kijana alipofika hospitali, wakaondoka wote kwenda nyumbani. Yule baba alimshukuru sana yule kijana kwa kuwa alikoenda alikuwa amefanikiwa. Alimpa mtaji mkubwa sana. Mpaka sasa yule kijana ana mafanikio mazuri sana.